Unapozungumzia vyuo vikuu mkoani Mbeya, basi huwezi kuiacha TEKU, yani Teofilo Kisanji University. Kama ilivyo desturi, kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Vivyo hivyo, serikali ya wanafunzi ya TEKUSO ya mwaka 2021-2022 inafika ukomo. Hivyo patakuwa na uchaguzi mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Mwandishi wetu Abeid Hashim amezungumza na mlezi wa wanafunzi wa chuoni hapo, na haya ndiyo yaliyojiri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stella Saif.
Naam, ukiwa kwenye ofisi yako unafanya shughuli ipi kwenye chuo kikuu cha Teofilo Kisanji?
Mimi ni mshauri wa wanafunzi au mlezi wa wanafunzi.
Naam, ukiwa kama mlezi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji, mwezi ujao tunatarajia kufanya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi TEKUSO. Unazungumziaje mwamko wa wanafunzi katika kutia nia ya kugombania kiti hiki cha urais?
Wanafunzi huwa wanapenda kuchukua fomu kwa nafasi mbalimbali na huwa tunawahimiza wachukue fomu kwa nafasi mbalimbali kwa sababu kwanza ni haki yao, lakini pia wanajifunza namna ya kuongoza na namna ya kujieleza mbele ya wenzao wakiwa wanaziuza sera zao.
Naam, na tunazungumziaje labda mwamko wa mwaka huu na mwamko wa mwaka jana, labda utofauti gani unaweza ukauzungumzia hapa?
Wa mwaka huu of course hatujaanza, ndio kwanza tu tuna ratiba kwa hiyo hatujaanza.
Naam.
Lakini kwa miaka mingine kama nilivyosema, wanafunzi wanapenda kujaribu na wale wenye uwezo wanashinda, kwa sababu mwisho wa siku nani anamtaka nani, ni wanafunzi ndio wanafanya.
Naam, ukiwa mlezi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji, labda unaizungumziaje nafasi ya jinsia ya kike katika kutia nia hii ya kiti cha kugombea urais?
Watoto wa kike huwa tunawahimiza sana, wanaonekana kama wanaogopa kidogo nafasi ya urais. Kwa hiyo huwa tunawahimiza watafute hiyo nafasi kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo. Hata ukiangalia kwa nchi yetu, rais tuliokuwa naye sasa hivi ni mwanamke na anafanya vizuri. Kwa hiyo watoto wa kike, mimi kama mama yao nawahimiza wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu kwa nafasi ya urais kwa sababu wanaweza, wasiogope. Tatizo huwa wanaogopa, hawajiamini kidogo, lakini tukiwatia moyo kama walezi, naamini watafanya hivyo, watachukua fomu na kugombea hiyo nafasi kubwa ya urais. Na kama nilivyosema, kwa sasa wana role model ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan kama rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Na la mwisho, labda unawaambia nini wanafunzi wa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji kuelekea kwenye hili duru la uchaguzi?
Wanafunzi ninaomba kabisa watumie hii nafasi ya haki yao kwenye kuchukua fomu, kwanza kwenye kuwania nafasi za ujumbe wa tume, lakini kwenye kuja kuchukua fomu na hatimaye kwenda kupiga kura, wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata rais ambaye wamemchagua wao wenyewe.
Asante sana. Ulikuwa nami Abedi Khan, ripota wako kutoka ofisi ya Dean of Student au kwa maana mlezi wa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji wanafunzi. Asante.
Lakini pia hatukuweza kuishia hapo. Mwandishi wetu Asha Athmani aliweza kuzungumza na baadhi tu ya wanafunzi na hizi zilikuwa ndo changamoto zao.
Hapa katika maeneo ya chuo cha Teofilo Kisanji na nimekutana na baadhi ya wanafunzi wanaosoma chuoni hapa, na lengo la kukaa na wanafunzi hawa ni kuzungumza nao kuhusiana ni kwa namna gani wao wamejipanga kushiriki katika uchaguzi unaotaraji kufanyika mwezi ujao. Nikianza na kaka hapa, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Melkioni Chaula, nasoma mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji.
Chuoni hapa tunataraji kwenda kufanya uchaguzi mwezi ujao. Wewe kama mwanafunzi umejipangaje kushiriki zoezi hili?
Kwa kweli nimejipanga vizuri.
Kwa namna ipi?
Nimejipanga vizuri kwa sababu nitashiriki uchaguzi. Nitaenda kupiga kura. Yeah.
Na kiongozi gani ambaye unayemtegemea kwenda kumpigia kura? Kiongozi awaje, awe na sifa zipi?
Of course kiongozi awe anajiamini, awe na sera nzuri. Of course yule ambaye ataweza kutuwakilisha kwenye upande wa chuo. Yeah.
Na kuna changamoto zipi ambazo unadhani wanafunzi wa hapa TEKU mmekuwa mkikumbana nazo na kiasi cha kwamba ukitoa kura yako unadhani itaenda kutatua hizo changamoto?
Changamoto ni nyingi sana, lakini kwa kifupi ni kuhusiana na ucheleweshaji wa matokeo kuingizwa kwenye taisi, pia malipo ya ada, of course ni nyingi sana, yeah.
Na mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya mwanafunzi ambaye pia amezungumza kuhusiana na namna yeye atakavyoshiriki katika zoezi la uchaguzi litakalofanyika mwezi ujao. Na mbele yangu hapa naona kuna wadada wako hapa na kaa nataka kuzungumza nao. Dada, habari?
Salama, habari yako?
Salama tu, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Unaitwa nani na unasoma kozi gani hapa TEKU?
Kwa majina naitwa Sofia Edward Tinda, nasoma mwaka wa tatu, Bachelor of Science in Education.
Tunataka tufahamu ushiriki wako katika zoezi la kwenda kupiga kura, kwa sababu tunaenda kufanya uchaguzi wa kuchagua rais hapa chuoni mwezi ujao. Wewe kama mwanamama umejipangaje?
Nimejipanga vizuri na nitashiriki kupiga kura.
Na unatamani kiongozi wa namna gani?
Natamani kiongozi ambaye atasikiliza, ataweza kutatua shida za wanachuo.
Wanachuo unapozungumzia shida, ni shida zipi ambazo wanavyuo wamekuwa wanakumbana nazo?
Kwa mfano labda matatizo ambayo yanajitokeza katika mifumo labda ya taisi hivi, na pia kuna changamoto za ada upande wa wanafunzi. Vile vile hapo kwenye changamoto, upande wa changamoto za ada kwa wanafunzi sana sana wakati wa mitihani. Wawe wanatoa yani wawe wanaangalia muda maalum au niseme.
Mtazamaji, nikiwepo hapa maeneo ya TEKU na umewasikiliza baadhi ya wanafunzi wakizungumzia ushiriki wao katika uchaguzi unaotaraji kwenda kufanyika mwezi ujao. Nikiripoti kutoka hapa chuoni TEKU, mimi ni Asha Athumani.
Kama ulivyoweza kusikia tu baadhi ya changamoto ambazo wanafunzi wanazipata katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji, na hatukuishia hapo tu, mwandishi wetu Yudesia Faris aliweza kuzungumza na rais ambaye anatarajiwa kuwa mstaafu chuoni hapo, na haya yalikuwa ndiyo mazungumzo yao.
Kwa jina naitwa ndugu Musa Mgwasa, rais wa serikali ya wanafunzi mwaka 2021 2022, lakini pia ni rais mwaka 2020 2021. Ni rais katika ngazi ya vyuo na vyuo vikuu nchini Tanzania ambaye nimeweza kushika vipindi viwili mfululizo. Nilikuwa rais mwaka wa kwanza na nikawa rais mwaka wa pili. Hakika ni jambo la kujivunia sana, lakini ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii aliweza kunipa ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, chuo kikubwa na chuo cha kwanza kuanzishwa katika jiji la Mbeya.
Sawa. Rais, una maoni gani hasa kwa wanafunzi waliochukua fomu za ugombea wa rais?
Kimsingi ni kwamba tunapozungumza habari ya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi mwaka 2022 2023 ni kwamba kwanza, moja, kwa wagombea ambao wametia nia na kuweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea nyadhifa ya urais, makamu wa rais na wabunge katika majimbo tofauti tofauti yaliyopo hapa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, ambao kwa namna moja namna nyingine yanajumuisha na ujengaji wa serikali ya wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji Mbeya. Niseme kwamba na niweze kuwaeleza ni kwamba napenda sana kuwatia moyo, na napenda kusema kwamba wazi kwamba wao wanaweza. Baada ya Mgwasa kuondoka katika kiti hichi cha urais, wao watakwenda kuwa mbele yangu mimi. Naamini rais anayekuja, makamu anayekuja na wawakilishi wa majimbo tofauti tofauti watakwenda kukiwakilisha kile ambacho kinachokusudiwa na chuo chetu, Chuo Kikuu Teofilo Kisanji katika jiji letu la Mbeya.
Sawa. Rais, tukiangalia sasa hivi madarakani tunaondoshwa na mwanamke, na sasa hivi wanawake wa chuo kikuu wamesema wanatia nia kugombea nafasi ya urais. Wewe unalizungumziaje?
Sawa kabisa. Niseme tu wazi kwamba kwanza niseme wazi kwamba mwanamke anaweza. Sio lazima mpaka awezeshwe, lakini yeye mwenyewe binafsi anaweza. Tunaona hata katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na Mheshimiwa sana Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Hakika analiendesha katika njia sahihi kwa kuzingatia taratibu na sheria zilizopo za kuongoza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji ni kwamba Tuna uwezo na tunaweza wakina dada. Niseme tu wazi, nafasi za urais zipo wazi. Mwenye uwezo yoyote ambaye ni mwanafunzi anaendelea na masomo yake ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, basi ana nafasi ya wazi kabisa ya kuweza kugombea na atangaze sera zake. Kitu kizuri zaidi wana Teofilo Kisanji ni kwamba wanafurahia, wanaelewa, tena ni wasomi wa kiwango cha juu ndani ya jiji la Mbeya, wana uelewa mkubwa wa kuelewa sera za mgombea. Mwanadada yoyote anaendelea na masomo ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji ngazi yoyote, ana uwezo kutia nia na sera zake zikikubalika kwa wanafunzi wenzetu, basi akapata ridhaa ya kuweza kuongoza Chuo Kikuu Teofilo Kisanji.
Sawa Rais, unawapa maoni gani wanafunzi ambao wanasubiria uchaguzi mwezi ujao?
Na niseme tu wazi, napenda sana kuwahimiza wana Teofilo Kisanji. Wana Teofilo Kisanji, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa tofauti sana. Ni uchaguzi ambao kwa namna moja namna nyingine utakuwa na uwazi wa 100%. Tunatarajia mwaka huu, nitamuomba sana mshauri wa wanafunzi, tutahesabu kura kwenye uwanja wa mpira wa miguu ndani ya Teofilo Kisanji. Lengo ni nini? Ni kuweka uwazi, kila mmoja ajue nini ambacho alichoweza kukivuna, kwa sababu Chuo Kikuu Teofilo Kisanji ni chuo ambacho kinatengeneza wataaluma waliokuwa bora, sio wataaluma wa wababaishaji. Alikadhalika hata mimi nimetengenezwa na Chuo Kikuu Teofilo Kisanji kama mtaaluma bora na sio bora mtaaluma. Kwa hiyo niwaweke wazi wagombea katika ngazi zote za majimbo, ngazi ya makamu wa rais, ngazi ya rais. Mwaka huu tutakwenda kuhesabu kura kwenye uwanja wa mpira wa miguu uliopo katika viwanja vya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, na niseme tu wazi kwamba viwanja hivi ndio viwanja bora. Hakuna chuo ndani ya jiji la Mbeya ambao likiongoza sana na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Sana Juma Homera Zubel, lakini pia likiongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kwamba ndani ya jiji la Mbeya viwanja vilivyokuwa bora, chuo ambacho kimejitosheleza na viwanja vyote ni Chuo Kikuu Teofilo Kisanji. Tuna viwanja standard, tuna viwanja ambavyo vyenye hadhi ya hali ya juu. Kwa hiyo nitoe tu wito sana sana kwa wana Teofilo Kisanji, tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, 21, tujitokeze kwa dhati kabisa, tumchague mgombea ambaye atakayekuwa na sera bora, mwenye kujali maslahi ya wana Teofilo Kisanji. Huyo atakwenda kutuwezesha sisi tuweze kufanikiwa katika serikali ya wanafunzi ya awamu ya 16 toka Chuo Kikuu Teofilo Kisanji kilipoanzishwa mwaka 2010 na mwaka 2006.
Asante. Nikitokea hapa ofisi za Rais wa TEKUSO, mimi Yudesia Fales.
Kama tulivyoweza kumsikia Mheshimiwa Rais ndugu Musa Mgwasa aliyeko madarakani, mwandishi wetu Oshizi Senka aliweza kuzungumza na baadhi tu ya wagombea ambao wametia nia ya kugombea kiti cha urais kwenye hili duru la uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 2023.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Boniface Longwa, mwanafunzi wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji ambaye nasoma kozi ya Human Resource Management au usimamizi wa rasilimali watu, ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais uchaguzi wa mwaka 2022-2023.
Naam, ni kipi labda kilichokusibu kwamba wewe unaweza ukagombea nafasi ya urais?
Kwanza kabisa kilichonisibu kuchukua fomu na kugombea nafasi ya urais, dhumuni la kwanza ni mimi mwenyewe kuona natosha kugombea kwenye cheti cha ngazi ya urais. Lakini pili, nimeamua kugombea nafasi ya urais nikiamini kwamba nitaweza kutatua changamoto za wanafunzi, kurekebisha miundombinu ambayo inafanya wanafunzi wasiendelee na masomo yao. Cha tatu ni kuhakikisha ratiba, yani mfumo mzima wa kutoa elimu, mwanafunzi kupata elimu kwa wakati, yani kwa siku mwanafunzi awe anapokea kila anachostahili, kwamba ratiba, matokeo, testi hizi ambazo zimekuwa zikisumbua watu wengi, kwamba nitaamini nitaweza kusimamia na wanafunzi wasipate nini usumbufu wakati wa kutekeleza hayo majukumu yao.
Naam, katika uraisi, katika ngazi ya uraisi pia kuna wanawake pia wameweza kugombea hiyo nafasi. Pengine labda wewe unaweza kulizungumziaje hili?
Ukiongea swala la jinsia katika uongozi, hapo nyuma ndo tulikuwa tuna wasiwasi kwamba wanawake hawawezi, lakini kulingana na dunia sasa hivi inavyotaka na inavyoenda, hata ukiangalia kwa ngazi ya rais wa nchi wa serikali ya Tanzania kwamba kiongozi wao kwa sasa ni mwanamke. Kwa hiyo ukiniambia jinsia kwamba fulani jinsia fulani itashindwa, jinsia fulani itashindwa, siwezi kuelewa kwa sababu naamini mtu kitakachompatia nafasi ni sera. Mambo ya jinsia sasa tushatoka huko kwamba mwanamke atashindwa au mwanaume atashindwa. Sidhani kama hivyo, lakini sera ndio itampatia nafasi mtu kushinda.
Naam, pengine labda unawashauri nini ambao mpaka saizi hawajachukua fomu ya kuwania urais mpaka sasa hivi?
Kwangu mimi ninachoshauri, nafasi ni zipo, mtu yeyote anaweza kuchukua. Kikubwa tu awe amekidhi vigezo, au mwanafunzi wa Teofilo Kisanji, awe mwanafunzi mtambuka kwamba anajulikana ni mwanafunzi ambaye amesajiliwa kwenye chuo cha Teofilo Kisanji.
Pengine labda utaona labda hakutakuwa na competition kubwa sana, labda wengine wakiwa wengi kabisa katika nafasi ya uwaniaji wa urais.
Ukizungumzia nafasi ya sehemu ya competition ni kubwa, yaani ushindani ni mkubwa, kwa sababu wengine wamejipanga kwa njia tofauti tofauti. Wapo watakaotumia rushwa, ila sina uhakika sana. Wapo watakaotumia miziki, yani watakaotumia vyombo mbalimbali kufanya kampeni. Wapo watakaoweka matangazo mbalimbali, watakaoshawishi watu. Lakini naamini kwa nafasi yangu mimi nitatumia sera, nitatumia njia yoyote ili kuhakikisha napata nafasi ya urais.
Naam, nikiripoti kutoka chuo cha Teofilo Kisanji, mimi ni Oshiz.
Watoto wa kike nao pia hawakuwa nyuma. Wamejitokeza katika kuwania nafasi za uongozi hapa chuoni TEKU. Ndugu yetu Aris Kennedy ameweza kuzungumza na mtiania wa jinsia ya kike na haya yalikuwa mazungumzo yao.
Niko hapa maeneo ya chuo cha Teofilo Kisanji na niko na mmoja wa wanafunzi ambao wameonyesha nia ya kwenda kuchukua fomu ya kwenda kugombea nafasi ya kiti cha urais katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji. Unaitwa nani?
Naitwa Tekra Jonas.
Tekla Jonas. Wewe kama mwanamke, kwa nini umetia nia ya kwenda kugombea katika nafasi hii hapa?
Nia yangu ni kwamba ya kwanza ni kuwainua wanawake wenzangu katika chuo hiki. Pili, nionyeshe kwamba wanawake pia wanaweza, kwa sababu serikali zilizopita tuliongoza sana na wanaume. Hivyo
Malengo yako kama mgombea haswa wa kike ni yapi katika nafasi hii hapa?
malengo yangu ni kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo katika hiki chuo, hasa zinazokumba wanawake na wanachuo wote kiujumla. Na kutatua hizo changamoto ni kuweza kuwahimiza wanafunzi waweze kupeleka sehemu husika na kutatuliwa kwa wakati.
Kipi unawashauri kama mgombea wa kike? Tunajua ni nafasi chache sana zinatokea kwa wanawake, mwitikio wa wanawake katika kugombea. Sasa wewe kama mwanamke unawashauri nini wanawake wenzio?
Ninawashauri kwamba ikitokea nafasi nyingine tujitokeze kama wanawake, kwa sababu tunaona changamoto nyingi ambazo zinatukumba sisi hapa wanawake ni hofu, na hiyo ni dhambi kubwa sana.
Ebana, ni moja kwa moja katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji. Ulikuwa na mimi Alex Kennedy. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, nikikupatia dondoo za uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi yaani TEKUSO hapa katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji ambacho kinapatikana katika mkoa wa Mbeya. Usikose kutazama vipindi vyetu vingine ambavyo vitaendelea katika chaneli yetu. Wiki hii tulikuwa hapa TEKU, lakini usikose kutazama kipindi kingine, tutakuwa sehemu nyingine. Asante, chao.